Hapo tumalize.
Read for us to wind up.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Haleluya. Mimi niko humu sina wokovu wa kuchungwa chungwa.
Hallelujah. I'm here. I'm not monitored in my salvation.
Sina wokovu wa kuchungwa chungwa.
I'm not monitored in my salvation.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I really thank God of the founder.
Tangu Kilifi kule ni mwanashule
From the time I was in Kilifi, still a schoolboy,
kama nilivyokushuhudia.
as I told you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akaja huko Kilifi hivyo hivyo.
One came to me, one lady came to me in Kilifi.
Mweupe Mtaita.
A very light-skinned lady from Taita areas.
Anafanya kazi Koroshoni.
She was working in the cashew nut factory.
Tena tunaishi nyumba moja, maana ilikuwa ni nyumba na wapangaji.
In fact, we were living in the same plot. We were living in the same plot with her.
Mchana mmoja
One afternoon,
Jumamosi sikuenda shuleni.
it was a Saturday, we didn't go to school that day.
Nimekula lunch, nimeketi.
Having eaten my lunch,
Hapo nje kulikuwa na bao la huyo mwenye nyumba alikuwa ameita fundi amchongee madirisha.
there was a surface for carpentry outside there,
Huko amegonga kwa mti wa mkorosho, na huko aligonga mti, amegonga kibao chake.
supported in a cashew nut tree, and this other side a support from there.
Nimeketi napumzika.
I was seated there taking my breeze,
Maana sima ya moto ina jasho.
because after a meal you can sweat.
Kumbe na yeye hakuenda kazini.
So she didn't go to work that day.
Akaja, Bwana asifiwe Rimba.
She can praise God, Rimba.
Rimba, Bwana asifiwe sana.
Rimba, praise God so much again.
Hai.
Okay.
Asifiwe, basi ni asifiwe kwani na sisi mwongofu.
Now, is it praise God?
Habari yako? Nikamwambia salama.
Hi to you. I told her I'm good.
Habari yako tena salama.
Hi to you again. I'm good.
Wewe huwa usalimii watu.
You don't greet people usually.
Hiyo shule yetu Kilifi Primary iko, Kilifi Secondary iko huko Koroshoni.
Our school, Kilifi Primary, is neighboring the cashew nut factory.
Mtambo uko mbele. Haya, wamekesha Koroshoni.
Now, staying overnight in the cashew nut factory,
Mara kwa mtambo tunaenda shuleni tunapishana na yeye.
we are going to school. We normally pass by each other every day.
Habari ya asubuhi dada, salama.
Morning and morning, sister.
Tunasalimiana kila siku.
We used to greet each other.
Tumepanga nyumba moja ina watu.
We had rented in the same plot.
Mimi tunakaa vijana watatu humo ndani.
I used to stay with my fellow boys.
Ila leo simsalimii.
But today you're saying I don't greet you.
Wewe huwa usalimie watu.
You normally don't greet people.
Tena anakuja wewe unamwambia sawa.
And she was coming next to me.
Nikashuka pale kwa bao.
I came down from that bench.
Sisalimii watu
So you mean I don't greet people?
Maana sikiza missionary ati.
Because I listen to missionary.
Anasema msiwe watu wa mizaha.
He says, don't be scornful.
Hata ndugu zako wa kike ni mashemegi.
Your fellow sisters, cousins, or in-laws,
Ndugu zako wa kike ni wa kiume, miguu juu tu.
your sisters or brother, you are raising your legs up.
Masema ni kizungu, kizungu.
You say, this,
How are you? Shetani hana sister.
the devil has no regard of sister.
Shetani hana shemegi.
The devil has no regard for you.
Shetani hana mke wa ndugu yangu.
The devil has no regard for my brothers.
Shetani hana mlamu, shemegi hana.
The devil has no regard for in-laws.
Nasema ati ni uzungu, ni uzungu.
You say this is a Western culture.
Naangalia TV huku mguu.
You're watching the television and lifting your heads or your legs up.
Mizaha hiyo.
That is scornfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Yalikuwa yanafundishwa hapa na baba missionary.
They were taught right here by the founder, Father Missionary.
Nami nayachukua naenda naye huko shuleni.
And I was taking them and going with them to school.
Siachi.
I could never leave them here.
Ndio nikajua ndio haya haya.
I knew that is what has happened unto me here.
Namwambia simama hapo.
I told her, you stop wherever you are.
Wewe usalimia, tunamwambia sasa.
You don't greet people. I told her, what is it? So, yeah, you don't greet people.
Usalimie watu. Namwambia simama hapo.
I told her, you stop wherever.
Mimi huwa nakusalimia, lakini kamuelewa tayari.
I normally greet you, but I understood her, which type of greeting she wanted.
Salamu anazotaka ni zipi? Namwambia simama hapo mimi.
I told her, you stop wherever you are.
Usisonge karibu.
Don't move any closer.
Okay.
Fine.
Mimi usisonge karibu.
Don't move any closer to me.
Maana nilimwona anakuja.
Because I saw her moving closer to me.
Namwambia hapo ulipo waniona mimi hapa niko na nani?
I told her, wherever you are,
Asi uko peke yako.
who is next to me? She said, you're just alone.
Uko peke yangu, okay.
So I'm alone, fine.
Songa simama pale.
Now come this other direction here.
45 degrees. Na nilipewa kumwambia hivi bila mimi kukusudia.
I was given to tell that.
Nilipewa jibu hilo tu.
I was just given that answer.
Wajua ukipenda Mungu unapewa majibu.
You know, if you love God, you'll be given the prudence.
Nikamwambia songa hivi.
I told her, move this side now.
Niangalie hapa nilipo.
Now look at me. Who is next to me?
Niko na nani? Uko peke yako?
Who is next to me? Just alone.
Nanti.
Now come 90.
Wale wanaoelewa, yani uko kabisa sambamba hivi.
Those who understand, you know, that is
Ulikuwa hapa, ulikuwa hapa, sasa umekuja hapa, ndio inaitwa 90 degrees.
You were this side. You were this side. Now that's what it means to be 90.
Uko peke yako.
You're just alone.
180.
Now come 180 degrees.
Uko peke yako.
You're just alone.
Kamwambia mimi niko peke yangu.
I told her,
Siko peke yangu, niko na askari anaitwa Yesu.
I'm not alone. I have a soldier called Jesus.
Maaskari wa Kenya siku hizo walikuwa hawana mabunduki.
At that time, Kenyan soldiers didn't have the guns.
Ni zile rungu zile.
They just had the clubs
Huku zina kitu kizito.
with something.
Kigonga hapa nao ni ye.
If they hit your back, that is it. You'll cry and cry.
Namwambia mimi na askari wangu anaitwa Bwana Yesu.
I told her I have my soldier called the Lord Jesus.
Rungu yake ni ya chuma.
His club is metallic.
Kinifuata atakula huu bongo wako.
If you follow me, he'll hit down your head. Your brains will fall down.
Akasema pambavu.
She said, stupid.
We pambavu jinga.
You are stupid.
Yaonekana we maiti. Namwambia ndio maiti.
You must be a corpse. I told her I'm a corpse, fine.
Tangu 1976 maiti.
From 1976, a dead body.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akakataa kunisalimia.
She refused to greet me more.
Tumetoka tunaenda shuleni, ametoka habari ya asubuhi, amenuna.
Going to school morning, she was murmuring and ballooning her mouth.
Nikasema kule anune paka mdomo ufure paka anguke chini ili nisimtamani. Mtu ana mdomo amenuna paka huko utamtamani. Habari yako? Ananyamaza. Dada, habari yako?
Sister,
Na tunakaa nyumba moja.
and we were living in the same.
Go away.
Go your way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Dhambi ni upinge.
You must resist sin.
Yusufu akapinga,
Joseph resisted
maana alikuwa na hakika na Mungu wa baba zake.
because he was certain with the God of his fathers.
Hallelujah.